Tulienda kwa Diddy, ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Nimekuwekea hapo hiyo video kama umeitizama vizuri kabisa. Kidogo alichokiongea Diamond Platnumz kinawapa mashaka watu wengi sana kutokana na ili sakata ambalo linamwandama P Diddy. Diamond anatuambia kwamba kuna vitu ambavyo vilifanyika na havipaswi kusemwa wala havikurekodiwa. Sasa sinashindwa kuelewa. Unajua P Diddy bana akakamatwa na ana makosa mengi sana ambayo ameshtakiwa nayo. Mmoja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu bwana, P Diddy alitangaza dau la zaidi ya bilioni 130 na kitu ili tu aweze kupewa dhamana. Sasa kesi yake bana ina mambo mengi sana. Kwanza kuwatumikisha watu kingono, moja kati ya kitu ambacho anashtakiwa nacho, na tuliona mrembo mmoja alijitokeza na video yake ilisambaa sana ikimuonyesha akivutana na P Diddy kwenye korido hivi ya hiyo hoteli. Lakini pia tumeona mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakisemwa kwenye mitandao ya kijamii. Justin Bieber pia ni mmoja kati ya wahanga ambao na nyimbo yake kwa sasa imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ile nyimbo ambayo alikuwa anazungumzia namna ambavyo alipewa Lamborghini, si ndio? Alipewa zawadi ya gari na P Diddy. Anasema hiyo ilikuwa ni kama kuuza roho yake, kuuza utu wake na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana. Sasa weka mkao wa kura hapa tuzungumze vizuri. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambaye alithibitisha kukutana na P Diddy, yani kufika kwenye jumba lake. Nikukumbushe sasa, nikurudishe nyuma, ni kwamba FBI wamemshikilia P Diddy, lakini pia FBI waliwahi kwenda kufanya uchunguzi kwenye jumba la P Diddy. Mwanzoni kabisa baada ya kufika na kufanya uchunguzi, walituambia kwamba hakuna kitu ambacho wamekipata. Kama unakumbuka vizuri, kama ukumbuki ndo nimekukumbusha hapo, ila kama unakumbuka niambie kwenye sehemu ya comment. Haya, tuachane na hilo. This time ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo P Diddy yeye aliamini ndo atakamatwa siku hiyo, lakini alikamatwa Jumanne, na P Diddy inasemekana alikuwa anajua kabisa siku ambayo atakamatwa, na ndio maana aliondoka kwenye jumba lake akahamia mji mwingine kabisa ambao ndo P Diddy alikamatwa. So P Diddy alikuwa anajua kabisa details za yeye kukamatwa, na unaambiwa baada ya P Diddy kukamatwa kuna viongozi wengi sana, mabosi wengi sana wameresign, wameacha kazi, wametandika daruga. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea kwa P Diddy, kwa sababu tunaambiwa mtandao ambao yuko nao P Diddy ni mtandao mkubwa sana. Yaani tuachane na hiyo. Hasa P Diddy yuko ndani na tumeambiwa kwamba FBI wametuambia kwamba wamekamata mafuta chupa 1000 za mafuta, mafuta ni ya watoto, mafuta ya watoto ya kupaka. Najua wazazi wanaelewa, na hata kama sio mzazi tu, ni mtu wa kawaida unaelewa mafuta ya watoto wanapaka mafuta gani. Lakini pia vilainishi ambavyo vimekamatwa na venyewe pia kwenye jumba la P Diddy. Lakini pia wanasema wamekamata risasi, ni bunduki au risasi sijui, ila wamekamata vitu kama hivyo, vifaa ambavyo vinatumika kuua watu. P Diddy ni mmoja kati ya watu ambaye jina lake kwa sasa limekuwa likizungumzwa, kila mmoja anaushika moyo wake kutokana na vitu ambavyo vimefanyika. Na wanasema sababu ya kumnyima dhamana P Diddy ni kwa sababu wanaogopa ataenda kuwatishia watu ambao wana ushahidi, ambao watatoa ushahidi kuhusiana na kesi yake ambayo inaendelea. Hasa hii ilikuwa ni feedback tu kidogo ya mkusanyo wa kile ambacho unatakiwa kukifahamu kinachomwandama P Diddy. Sawa. Turudi kwa Diamond Platnumz. Ilikuwa lini Diamond Platnumz akafika kwenye jumba la P Diddy? Bosi wake pia Taletale alithibitisha walimkuta P Diddy anafanyiwa massage. Sasa anafanyiwa massage na mrembo. Na kitu ambacho kimemfanya P Diddy akamatwe ni kwa sababu alikuwa anawatumikisha watu kingono kwa nguvu. Kuna watu ambao wamefanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri na ni wasanii wakubwa tu, wengine wameongea pia. Unajua P Diddy anahusishwa na mambo mengi sana, ni mkusanyiko wa habari nyingi sana. Sasa hapo meneja wa Diamond Platnumz alituambia kwamba P Diddy alikuwa anamfanyia massage, anafanyiwa massage na mrembo. Lakini pia nimekuambia mwanzoni kabisa, nimekuwekea clip ya Diamond Platnumz akisema kwamba kuna vitu vingi sana wamevifanya kwenye jumba hilo la P Diddy, vingi. Lakini pia unaambiwa kwenye jumba la P Diddy kuna muda ukifika, Inabidi tu uondoke. Yaani unaambiwa ikifika saa 6 ondoka kama uko. Yaani ondoka kama wewe ni mtu tu wa kawaida, mtu wa kuvibe, kunywa pombe na vitu kama hivyo, ondoka. Kwa sababu baada ya saa 6 kuendelea hapo, vitu ambavyo vinafanyika ni vitu vya hatari. Yaani ni vitu ambavyo havijawahi kufanyika nje ya uso wa dunia. Yaani huku uraiani, huku havifanyiki, ila vinafanyika mule ndani. Kuna huyo shuhuda mmoja ametuambia vitu ambavyo vinafanyika, nimemsikiliza pia. Alikuwa anazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye hilo jumba, ni vitu vya hatari sana, vitu vya Sodoma na Gomora. Sasa Diamond Platnumz hapa amezungumza hilo. Mimi niko zaidi hapa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kwamba kuna vitu vingi sana vimefanyika. Na Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, lakini pia kashfa ambazo anazibeba P Diddy ni kuwatumikisha watu kingono, kuwafanyikisha watu vitu ambavyo hawahitaji, lakini pia kuwarekodi watu. Yaani unaambiwa kwamba P Diddy alikuwa anawarekodi watu ilikuwa ni self defense, yani kwamba tayari alishakufanyisha kitu fulani. Kwa hiyo wewe sasa ukitaka kwenda kushtaki, anakuambia mimi na video zako, nenda ukaseme. Kwa hiyo unajikuta unaendelea kuwa mtumwa. Yaani kila siku unaendelea kuwa mtumwa, kila siku unaendelea kuwa mtumwa. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza, sasa Diamond Platnumz naye atahusishwa kwenye hii kesi ya P Diddy? Akasema hapana bana, njoni tuzungumze hapa. Kinachomponza tu Diamond Platnumz ni hii kauli yake ya kwamba kuna vitu walifanya ambavyo havirekodiki vile vitu na haviwezi kusema, sio vizuri kuvisema. Inamaanisha kama vingekuwa ni vizuri wangesema. Kama wamesema P Diddy alikuwa anafanyiwa massage, inamaanisha kama vingekuwa ni vizuri wangevisema. Sasa ni vitu vipi ambavyo Diamond Platnumz alifanya au walifanya wakiwa kwenye hilo jumba la kifahari la P Diddy? Kwa sababu unaambiwa before hawajaingia kule walikuwa wamezuiliwa. Kwa hiyo baada ya kuambiwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa nini, akaonyeshwa kijiji ambacho anaondoka nacho kwenye show zake na vitu kama hivyo, P Diddy akasema okay, so this is it. Natamani niongee kwa sauti ya P Diddy. P Diddy akaona let him come, yani aingie sasa. Kwa hiyo Mondi ndo akaruhusiwa kuingia ndichi sasa, yani tuseme makao makuu sasa ya P Diddy. Yani unaweza kuwa umefika kwa P Diddy lakini ukawa reception pale. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba okay, kumbe ni giant huko Afrika anafanya vizuri, basi naye akaruhusiwa. So kauli ya Diamond Platnumz imekuwa tata sana kutokana na hiki ambacho kinamwandama P Diddy. Hatutaki kuamini, na mimi sitaki kabisa kama kusema kama mtoto wa Mama Dangote alifanya chochote kule kibaya. Ingawa yeye tu anasema kwamba kuna mambo yalitokea ambayo kiukweli hawezi kuelezeka na nini na nini. Simba la Masimba. Utatuambia vizuri tukikutana na wewe, tutakuuliza kwa P Diddy ulifanya nini ambacho hakiwezi kuelezeka. Sasa P Diddy kaisha kamatwa. So baadaye nitakuletea update zaidi ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya P Diddy, lakini pia gereza ambalo amefungwa mule, unaambiwa ni gereza hatari sana, na sababu ya kunyimwa dhamana, vitu vingi sana nitakuja kurudishia hapa baadaye, nikazungumza na wewe na wewe ukaelewa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa sasa baki na hiki kidogo tu ambacho nimekwambia. Kwa nini Diamond Platnumz hajasema yale ambayo yametokea? Una nafasi pia kuniambia kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.